Karibu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dondozi za gazeti la Jamvi la Habari, ikiwa ni siku ya Jumatano Novemba 28, 2018. Habari kubwa ambayo tunakutana nayo katika gazeti hili siku ya leo inasema Dr. Bashiru amkaribisha Zitto kujiunga na CCM. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wako wa tatu wa gazeti hili. Asema ndio chama cha kijamaa halisi. Zitto aweka pozi, ashindwa kukataa wala kukubali. Habari hii utaipata ukurasa wa tatu. Lakini pia Rais JPM aunguruma UDSM. Dr. Magufuli azindua maktaba kubwa Afrika Mashariki, aahidi kufanya makubwa katika sekta ya elimu. Bandari yatangaza ajira kwa Watanzania. Habari hii ipo ukurasa wa tatu. Lakini pia kukiwa na picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akisoma moja ya kitabu kilichopo katika maktaba hiyo mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla hajaifungua rasmi, huku balozi wa China hapa nchini Wang Qi akitazama tukio hilo. Hivi ndivyo gazeti lako la Jamvi la Habari linavyoonekana katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Habari picha ndio kama hiyo. Lakini katika habari za michezo na burudani tunakutana na habari inayosema Mtibwa Sugar yaitandika Northern Diamond magoli 4-0. Tukiangazia ndani mwa gazeti hili tunakutana na habari tuliyotoka kuiona katika ukurasa wa kwanza inayozungumzia JPM aunguruma UDSM. Katika ukurasa wa tatu, serikali imejipanga kumaliza tatizo la maji nchini, azungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Dr. Bashiru amkaribisha Zitto kujiunga na CCM, ni habari tuliyoiona katika ukurasa wa kwanza. Bandari ya mwaga ajira kwa Watanzania. Tukielekea katika ukurasa wa nne wa gazeti hili, Profesa Luoga apongeza wafanyakazi BOT. Hasunga asisitiza mbolea kufika kwa wakati. Manyanya akutana na balozi wa Nigeria nchini. Na katika tahariri tunaambiwa maktaba UDSM itumike kiusahihi. Uchambuzi tunaambiwa rasilimali, miundo msingi na teknolojia. Tukiachana na habari hizo, mpenzi mtazamaji, kuanzia ukurasa wa saba wa gazeti hili la Jamvi la Habari leo hii hatutokuwa na habari za kiuchumi na badala yake tuna makala ambayo inazungumzia nafasi mbalimbali za kazi zinazotolewa katika Wizara ya Rais Utumishi. Na tukigeukia katika anga za burudani na michezo katika gazeti hili Jamvi la Habari Sports tunakutana na habari inayosema Simba yaanza safari ya kusaka ubingwa wa Afrika hii leo. Mtibwa Sugar yaitandika Northern Diamond mabao 4-0. Nikupe kwa ufupi tu habari hii mpenzi mtazamaji. Mtibwa Sugar jana imeanza vizuri mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuiadhibu Northern Diamond ya Shelisheli kwa jumla ya mabao 4-0. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa dondozi za gazeti lako la Jamvi la Habari leo hii. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Jamvi TV, na mimi ni msimulizi wako Kasid Fulgence. Siku njema.